Mwenyezi Mungu, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa katika maandalizi yetu sisi tumejiandaa vizuri na tunauangalia mchezo wetu wa kesho kama ni fainali yetu, kwa sababu tuna michezo mingi imepita tujapata alama. Kwa hiyo kubwa tumekaa na wachezaji wetu na tumeangalia mchezo wetu uliopita, tumeona mapungufu yako wapi. Kwa hiyo kubwa tumejipanga vizuri, mimi naamini kesho vijana watapambana ili kupata alama tatu. Hali ya kikosi iko vizuri, majeruhi ni wale wale ambao wanaendelea mpaka sasa. Majeruhi tunao watatu, kwamba tuna Ali, tuna Chamungu na tuna Len Kisu, lakini wachezaji wengine wote wako katika hali nzuri. Kwa hiyo kubwa ni kwetu benchi la ufundi katika machaguo yetu kutokana na mchezo wetu ambao tunaocheza kesho, kwa sababu mchezo uliopita na mchezo ambao unakuja ni michezo miwili tofauti. Kwa hiyo kubwa tunaiheshimu Singida, moja ya timu kubwa na imetoka katika mashindano ya kimataifa, lakini kubwa na sisi tumejipanga kuwakabili. Kwanza kubwa mchezo wetu ule ambao umepita nadhani tumeumaliza juzi katika mechi recover, kwa hiyo ile imeshapita. Nadhani focus ni katika mchezo ambao unaokuja kesho, lakini kubwa tumezungumza na vijana wetu, vijana wako katika hali nzuri na wana hali nzuri kabisa ya kupambana. Kwa hiyo kubwa mechi ambayo imepita ile sisi tayari imeshapita, kwa hiyo focus yetu tunapambana ili tupate alama tatu kesho. Unajua tumecheza michezo minne mfululizo ugenini, kwa hiyo plani ya kucheza ugenini tofauti na plani ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo kubwa tunaiheshimu Singida, moja ya timu nzuri na wachezaji wazuri na benchi nzuri la ufundi, lakini kubwa na sisi tumejipanga vizuri. Mimi naamini kesho tu watu wa Ruangwa watuunge mkono, naamini tutapambana ili tupate alama tatu. Kubwa tumerekebisha mapungufu ambayo tumeyaona yametokea katika mchezo uliopita. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nasema Mwenyezi Mungu tuwaamshe vijana salama. Mimi naamini tutaenda kupambana ili kupata alama tatu. Tuunge mkono tu, watuunge mkono. Mimi naamini vijana wao wako katika hali nzuri, kubwa tu waamke salama. Mimi nasema watuunge mkono, waje kwa wingi uwanjani. Kubwa tutapambana ili kupata alama tatu kesho.